Nifikishe huu ujumbe kwenu wachache kwa niaba ya wale wengine 117. Sina shaka raia wanajua, na bahati nzuri ni muumini katika eneo hili. Tusaidiane kuhakikisha tunabadilisha mitazamo. Tuondoe kwanza ile dhana mfu ya kwamba kila nitakapoitwa lazima nilipe. Tufikirie kuboresha maarifa yetu ili tujiuze katika soko la ajira na utandawazi unaoikabili nchi yetu kwa sasa. Vinginevyo hatutafika, na hatutafika kwa sababu vyuo viko 33, walimu tuko 100,000 na kitu. Hata tukisema walimu wote tuwapeleke vyuoni, tutawapeleka wote, wataishi? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima itumike mekanizmu ambayo itasaidia kuwatumia wachache wapate maarifa, ili hao wachache waende wakawabadilishe wenzao taratibu taratibu. Na bahati nzuri nyingine ambayo naweza nikasema serikali yetu tukufu, tumepewa vishikwambi. Vishikwambi vile sio vya picha. Vishikwambi vile umepewa maktaba tembezi. Tumia kishikwambi chako kikusaidie kupata maarifa. Tumia kishikwambi hicho kupitia taasisi ya elimu. Bahati nzuri huko hapa, wape na hayo maarifa pia. Wana vitu vingi sana taasisi wameingiza kule kwenye mfumo wao wa LMS, Learning Management System. Walimu wetu waburudike kule. Achaneni na zile nyimbo za Zuchu, hani, sijui nini, achana na hizo. Burudikeni kwa kuangalia yaliyomo kwenye vishikwambi yanayotoka taasisi ya elimu na kwingineko, ili tunoe mbongo zetu. Nilitamani niliseme hili kwenu kwa niaba ya wenzenu wote, ili mwende mkasisitizane kwenye vikao vyenu. Vishikwambi vitumike kuhakikisha walimu wananoa mbongo zao. Mtaala mpya unatutaka tuwe na elimu msingi kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha nne. Maana yake ni nini? Shule tulizonazo zitatanuka, zitoke msingi mpaka kidato cha ngapi? Cha nne. Hatutatafuta walimu kutoka Nairobi wala Kenya. Ni wewe uliyekaa hapa na wale ulioacha diploma ndio watakaofundisha. Kwa hiyo lazima hata walimu wetu waanze kuji-update ili waweze kukabiliana na hilo badiliko. Waanze kuona namna gani wanasoma hata kupitia kwenye groups za maeneo yao. Na bahati nzuri shule za kata sasa hivi ziko kila mahali. Tukiamua kutengeneza group discussion, community of learning kupitia kata fulani, tunaweza tukapata mpaka PhD anayosema madam hapa tukiwa kwenye vituo vyetu vya kazi, kwa sababu mfumo wa ujifunzaji kupitia Open University umeboreshwa. Kwa hiyo mimi nilitaka nitoe hiyo rai kwamba jamani walimu, sasa pamoja na kwamba tutajengewa uwezo wa darasa la kwanza, ni vizuri tukawazungumze na walimu wenzetu kwenye kata, nyinyi maafisa elimu kata, kwenye shule nyinyi wakuu wa shule, kwamba walimu kwa kipindi hiki serikali imetuona, hebu na sisi tuionyeshe kwamba tupo hai na tupo tayari kukubaliana na mabadiliko ambayo tunaendelea nayo. Mtakaa hapa kwa siku ya leo tu kama brush up. Maana yake ni nini? Hawezi mwalimu wako kuja kujengewa uwezo ambao wewe hujui anaenda kufanya nini. Kwa hiyo ndio maana nimewaambia msiwe wachoyo. Mkitoka hapa mkawagawie wenzenu waliobaki wale 70 na ngapi, ili mfike wote 117. Ili wale walimu watakapokaa hapa kwa siku 5, wanaporudi maafisa elimu kata kwenye kata zenu, ndio nafasi yenu sasa ya